Yaani kiuhalisia ilianza kama utani na mwisho wa siku ikawa ni kama skendo kwenye mitandao ya kijamii, na ni baada tu ya video ambayo ilikuwa inasambaa sana kwa kasi ikimwonyesha mchezaji wa klabu ya Wananchi, mabingwa wa kihistoria wa mwaka tokea 1935 mpaka this time around, yani ikimaanisha kwamba kwa 2024, yani mara 30 mfululizo. Of course imekuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Wananchi, lakini hatimaye baada ya ile video ambayo ilikuwa inaonyesha wakiwa katika full mahaba wakiwa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwemo Aziz Ki pamoja pia na bidada mwanamitindo, lakini pia mwigizaji na msanii wa Bongo Flava ambaye ni dada Hamisa Mobetto. Of course hatimaye siku ya Wananchi katika mechi muhimu dhidi ya Tabora United, huku klabu ya Wananchi ikiwa kinara na Aziz Ki ambaye akiweza kutimiza mabao yake 18, inazidi kumfanya na kumpa ule ubora wa kujiachia na kufanya exclusive kwamba yani issue iko serious kwa sasa hivi, penzi jipa, yani kumradhi, penzi jipya, yani new couple kutoka kwa Wananchi ni kati ya Aziz Ki lakini pia na dada yetu Hamisa Mobetto. Of course watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huenda ni trending story tu kwa kaka yetu Aziz Ki lakini pia na bidada Hamisa Mobetto, lakini what a good surprise na what a good news kutoka kwa Hamisa Mobetto, yani penzi paja. Na of course watu wengi wanazidi kuiona kwamba imekuwa ni couple nzuri sana, japokuwa kuna watu wanasema kwamba isije ikawa ni akili ya Wananchi ili mradi tu aweze kubakia Tanzania, na ndo maana ni kama wanatengeneza saikolojia ya kumfanya Aziz Ki aweze kubakia katika klabu ya Wananchi ili mradi asiweze kuondoka kwa lengo la kumtumia Hamisa Mobetto kama chambo kwa Aziz Ki. Yote yanawezekana na huenda ikawa ni akili ya kazi kutoka kwa Wananchi, lakini yote kwa yote, stay connected na Hatuboy Media.